Kasikia. Hii itasaidia kundi hili kujuliwa, elimu, ajira pia, wapi tulipofikia.
Watu wenye ulemavu wanahitajika kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi ili serikali kukamilisha sera maalum ya uhitaji wa watu wenye ulemavu kwa mipango sahihi ya maendeleo. Akifungua kongamano la sensa ya watu na makazi kwa watu wenye ulemavu huko katika ukumbi wa Umoja wa Watu wenye Ulemavu Kikwajuni mjini Zanzibar, Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, Saada Mkuya Salum amesema ushiriki wa watu wenye ulemavu utaiwezesha serikali kupanga bajeti maalum itakayowasaidia katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu ya afya na ajira.
Runi na nyinyi, kwa sababu kama sio nyinyi kumuunga mkono Mheshimiwa Mwantatu, basi wala hii kazi isingekuwa na pengine malengo yasingekuwa yamefikiwa. Kwa hiyo tunawashukuru na tunawapongeza kwamba tumekutana leo asubuhi, tumejitokeza kwa wingi, na naona ile hamu ambayo ipo ya kuona kwamba na nyinyi mnapata uelewa, sote kwa pamoja tunapata uelewa kuhusu masuala ya sensa. Tunajua tumehamasika, na mimi nashukuru kwenye kundi hili kwamba tumepata ile hamasa nzuri sana, lakini pengine changamoto ambayo tunayo, na ndio maana zoezi hili likawa maalum, na kupongeza sana Mheshimiwa Mwantatu kwa kuorganize hili, ni kwamba wengi wetu hatufahamu hasa ile siku ya sensa kitu gani hasa ndicho kitatokea. Na hii ni kote huko mitaani. Mimi kuna grupu huko, grupu moja la wasomi, mmoja anasema ile siku si ndio itakuwa holiday ile, ni kama siku ya uchaguzi. Nasema mwambia jamani, sio siku ya uchaguzi hii, kwanza ni siku ya sensa, halafu wala haitakuwa sio siku ya mapumziko. Kwanza shughuli zitaendelea kama kawaida mpaka sasa hivi, kwamba hii siku haijatangazwa kwamba itakuwa ni siku ya mapumziko. Kikubwa tunachotakiwa kufanya ni ile tarehe, yani ile tarehe 22 kuamkia 23. Yani usiku tarehe 22 alafu kuanzia saa 6 ndio inakuja tarehe 23. Ile ndio uweze kuhakikisha kwamba unachukua taarifa za kila mmoja aliyelala katika kaya yako.
Aidha, Waziri Saada ameitaka jamii kutowaficha watu wenye ulemavu ili kuwapa fursa ya kutoa taarifa zao kwa usahihi ambazo zitaipa chachu serikali kujipanga kikamilifu katika suala zima la maendeleo endelevu kwa wananchi wake.
Kwanza tujitokeze, yani tusione tabu kabisa. Namshukuru sana Bihambiliki. Mwanzoni mie nikasema la la la. Kumbe sensa alidhani kwamba analetewa chakula, lakini alipofahamu, nimependa kwamba alipofahamu akafahamu, kumbe maana yake ni hii. Kumbe maana yake ni hii. Kwa hiyo tushajishane na twendeni huko mitaani. Kuna watu kweli wana utaratibu kwamba akiona kwamba yeye ana mtoto mwenye ulemavu anamfungia. Usimfungie. Wewe baada yule mtoto amekuwa mlemavu, wewe ndio unamzidisha mara 100 ulemavu wake kwa kumfungia. Kwa kumfungia. Lakini hapo zamani ambapo serikali yenyewe na miundombinu tulikuwa hatuna muono wa kuona kwamba watu wenye ulemavu kwamba na wao wanatakiwa wawekewe mazingira maalum. Haki ya elimu ni haki ya kila mtu. Haki ya afya ni haki ya kila mtu. Lakini sasa ile kufikia kwenye ile haki yako ndio kulikuwa kuna changamoto. Kwa hivyo hizo changamoto achilia mimi shangazi yangu, lakini wako wengine wengi zinawafika. Kwa hiyo zoezi hili la sensa tulichukulie kwa umuhimu wake, kwamba inawezekana sisi tumepata fursa hii, lakini wewe ukishiriki manake unaokoa na wengine wengi ambao wako nyuma yako. Cha muhimu kwamba tushiriki katika zoezi hili la sensa. Lina umuhimu wake, hatuna taarifa kamili.
Akitoa shukurani, mwakilishi wa viti maalumu kupitia nafasi ya watu wenye ulemavu Mwantatu Mbaraka Hamis amewataka watu wenye ulemavu kutumia mafunzo hayo na kuwashajiisha wengine katika swala zima la kupata uelewa ili kuweza kushiriki katika sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi huu 2022.
Wamepatiwa mafunzo, lakini sio wote ambao wamefikiwa. Na waandaaji wale tulioacha kuliorganize hili, niliwaambia hakikisheni watu wa kila wilaya wanashiriki. Hatuwezi kuwafikia wote kutokana na hali, kwa sababu hili tumelifanya kwa mchango wetu wenyewe. Sio watu wenye ulemavu tu ambao hawapati taarifa, mpaka jamii nyingine hawana taarifa sahihi juu ya hili. Kwa hiyo sisi tuliopata mafunzo hapa tukawe walimu wa jamii huko tunako kwenda, ili elimu hii Ienee kila pahali na lile lengo la serikali liweze kutimia. Baada ya kusema hayo, niseme nikushukuruni sana wote, lakini kipekee kabisa watu wetu waandishi wa habari mliopo tangu asubuhi mko hapa, tunakushukuruni sana kwa kushirikiana nasi katika hili. Na niseme watu wa takwimu tusalimieni. Mtakwimu mkuu nilizungumza naye.
Wakitoa ufafanuzi juu ya elimu hiyo, mkurugenzi idara ya takwimu za kijamii kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Fahima Mohamed Isa, na msaidizi mratibu wa sensa ya watu na makazi Hamisa Suleiman, wanasema elimu hiyo itaweza kuwasaidia watu wenye ulemavu kutoa taarifa sahihi ambazo zitakwenda kuinua kiuchumi kupitia watu wenye ulemavu.
Elimu ambayo tumewapatia hawa watu wenye ulemavu itasaidia kwa kiasi kikubwa kwa makundi haya watu wenye ulemavu. Kwanza hawa tayari washakuwa mabalozi wa wenzi wao, na tukikumbuka hizo sensa za nyuma, watu wenye ulemavu walikuwa na uhamasishaji mdogo sana ambao uliwafikia. Lakini hii elimu tuliyoitoa hapa watahamasishana na wamechukua ahadi ya kwenda kuwahamasisha wenzi wao. Kwanza tuliwaonesha umuhimu wa watu wenye ulemavu na tukawaonesha takwimu ambazo zipo duniani za watu wenye hali ya ulemavu, na labda takwimu kwa nini zinaongezeka za watu wenye ulemavu, na ni kwa sababu mbalimbali yakiwemo maradhi, ajali, kupigwa na sababu nyingine nyingi. Lakini pia kikubwa tulichohamasisha hapa leo ni kujua maswali gani ya watu ulemavu yanaenda kuulizwa katika jamii kwenye sensa hii ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Tulilopata kwenye semina hii au kongamano hili, tumeona walemavu, watu wenye ulemavu wanajifahamu na wanajua nini wanataka na nini hawataki. Kwa hiyo wana elimu kubwa, na kubwa tulilowaomba kwa upande wao ni waende wakawashajihishe wengine ambao wao hawana ule uelewa zaidi. Lakini kwa hawa tuliokuwa nao hapa ni watu ambao tayari wana uelewa, wana ABC ya sensa na ya mambo mengine, kwa sababu wao wanapata kutoka, wamo katika hizi jumuiya zao. Kwa hiyo wao afadhali wako vizuri, lakini kuna wale ambao wako majumbani ambao hawana hizi fursa. Kwa hiyo nahisi serikali ina haja zaidi ya kuwaona wale ambao hawana fursa, ambao ni watu wenye ulemavu, kuwaweka karibu ili na wao kuweza kupata hiyo uelewa wa kila hatua katika masuala ya kijamii, ya kiafya na katika masuala haya ya sensa ambayo tunakwenda nayo tarehe 23 Agosti 2022.
Nao watu wenye ulemavu wanasema elimu hiyo itawasaidia ipasavyo na kuwapa uelewa zaidi na kuahidi kuwaelimisha wengine kushiriki katika sensa ya watu na makazi ifikapo tarehe 23, pamoja na kutaka ufafanuzi juu ya masuala ya sensa kwa watu wenye ulemavu.
Elimu nilopata hii leo itanisaidia kwa upande fulani mzuri sana kusaidisha walemavu wenzangu, wanawake wenzangu, kina mama kuhusiana na jambo la sensa. Washauri walemavu wengine wawe mstari wa mbele kuhesabiwa katika zoezi hili la sensa, kwani ndio tutapojua vipi idadi ya walemavu kiwilaya, mkoa, hata taifa. Tutajua walemavu wangapi, tuko aina ngapi, mahitaji yetu mangapi.
Kutokana na mafunzo ya hapa leo niliyoyapata, nawaambia jamii kuwahamasisha hususan sehemu ambazo zina watu wenye ulemavu, kwa sababu watu wenye ulemavu sehemu nyingi wanakuwa wanafichwa majumbani, vile vile wanakuwa hawashirikishwi katika maendeleo yoyote. Kwa hiyo ninachowasihi jamii ambayo tunakaa nayo, jamii ambayo inatuzunguka, tushirikiane kwa pamoja kutoa takwimu zetu, kila ambalo tulokuwa nalo tuliseme kwa uwazi na ukweli ili kufanikisha maendeleo na kupatiwa haki sawa watu wenye ulemavu kama visaidizi vyetu kutokana na afya, kwa sababu watu wengi wenye ulemavu tunakuwa haya maendeleo hatuyapati. Lakini sasa hivi huu ni wakati wetu wa kuwa wazi kuendeleza hili zoezi nzima la sensa.
Wote mjini wakalimani watatu, mjini mkalimani mmoja tu yupo, halafu maharibi wakalimani wawili tu wapo. Vile vile katika wamakarani wote na wasimamizi maudhui na wasimamizi tehama wote hakuna kiziwi hata mmoja. Sasa tunaenda katika jamii. Jamii yetu ni jamii jumuishi. Unaweza ukaenda katika mtaa fulani ukakuta walemavu aina tofauti tofauti. Unamkuta mlemavu kiziwi, Mnamsaidia vipi wakati mkalimani mmoja tu mjini nzima, mkoa wilaya nzima mmoja tu, na mkoa mzima wakalimani watatu tu? Mnawasaidia vipi hapo viziwi? Maana mimi nina takwimu sahihi kabisa, takwimu sahihi kabisa, lakini nyinyi ofisi ya takwimu mtakuwa mna takwimu nzuri zaidi. Kuna viziwi wingi sana wale mkoa mjini. Mkoa mjini kuna viziwi chungu nzima. Sasa je, mmejipanga vipi?
Mafunzo hayo ya siku moja yenye lengo la kuhamasisha na kuwapa uelewa zaidi watu wenye ulemavu katika suala zima la ushiriki wa zoezi la sensa ya watu na makazi. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.